Ifike angalau hata 400,000.
Mwanangu, hali yenyewe ya hewa mbaya mwanangu, kinyama mbali sana.
Mzee wa kazi.
Jamaa tumetoka naye mbali sana.
Wote tuko safari moja.
Chota moto, chota moto, chota huo moto.
Haina shida, haina shida.
Unajua mimi baba yako ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa. Sasa unaonaje kama mimi namtumikia Mungu alafu vijana wangu mnaimba hizo za ya mara mmeshika huku watu waelewi elewi.
Sasa dada ona, yaani mwalimu alikuwa anafundisha darasani hata simuelewi, yaani hata sielewi hata kitu, yaani kumenishinda kabisa. Bora mimi niungane na kaka Jaki, bora nianze tu kuimba muziki.
Sasa nafikiri mdogo wangu kuna kazi nyingine hapa nyumbani ya kufanya tofauti na shule.
Mbona ya shule ni kushinda.
Sasa unaonaje kama mimi namtumikia Mungu alafu vijana wangu mnaimba hizo za ya mara mmeshika huku watu waelewi elewi. Sasa sijui unasemaje?
Tunaongea vitu viwili tofauti.
Mimi naendaga kanisani lakini sielewi yani. Sielewi yani, mara wanasema eti tusiwe tunasikiliza bongo, mara yani simuelewagi mtu.
Vipi jamaa yetu?
Yaani ishia hapo hapo. Yaani huyo mtoto siku hizi kabadilika elimu. Yaani na ukiangalia watoto wa siku hizi, watoto wa form 1 wengi wanaacha shule sana, sio tatizo gani?
Baba mwenyewe ni mchungaji, alafu pale nyumbani tunajua sisi tunajitengenezea jina gani. Sisi sote tunatakiwa kumtumikia Mungu kama baba anavyomtumikia.
Kwa Bongo Flava ni kumtumikia shetani.
Hiyo haipo kabisa kwenye familia yetu.
Ila Bongo Flava ni kumtumikia shetani. Hebu niacheni kwanza mimi nifanye mambo yangu.
Huoni kama tuaibishe bwana familia ya mchungaji bwana?
Niache nifanye mambo yangu basi.
Jitenge huko.
Wewe Lois, kaka Jaki kuimba nyimbo za Bongo Flava zinakuhusu nini? Naomba unijibu.
Sio kwamba zinanihusu mimi, lakini huoni kwamba anatuaibisha sisi hapa nyuma ya
Wewe ni wale wale. Ina maana unashindwa kumtafuta Mungu eti unasema eti kaka Jaki, kaka Jaki, kaka Jaki.
Yule sasa anatafuta nini?
Kuna mtu anasemaga hivi, mambo ya wakati tunaimba kwa kanisani bila mshahara, nani hiyo kazi nani anaiweza?
Ehe, hapa.
Kuna jamaa hivi wa kwa mchungaji umeshamuona anaimba imba mambo ya Bongo Flava.
Mama anaita mimi sije kuhubiri kuhubiri.
Eh? Sasa mambo ya kanisani, kanisani nini mwanangu?
Sasa watoto wa mchungaji hawa lazima mambo hapa na machisi tumechisi kinoma kidogo na shanga ukiweka pembeni njia maisha shida kala usipokuwa na chapa.
Watoto wa mchungaji wapi wewe? Wewe unakaa kilele mama mwanangu.
Unapokuwa anahubiri mchungaji, tuachane na wanaume, unamuelewa?